Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 2 Agosti, juma la 17, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni somo la Nabii Yeremia sura ya 26 aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 54 hadi 58. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Alipofika mji wa kwao, aliwafundisha watu katika sinagogi lao, nao wakastaajabu wakauliza, mtu huyu amepata wapi hekima hii na uwezo huu wa kufanya miujiza? Huyu si yule mwana wa seremala? Mama yake si anaitwa Mariamu? Na ndugu zake ni Yakobo, Yusufu, Simoni na Yuda? Na dada zake si wako hapa nasi? Amepata wapi basi mambo haya yote? Wakakataa kumpokea. Lakini Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani kwake. Na hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kuto kuamini kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristu, tukitafakari kwa uchache somo la Injili ambalo tumelisikia hivi punde, tunapata mawazo kadha wa kadha. Ndugu zanguni, bila shaka Kristu amerudi tena Nazareti. Amekuja katika mji wake, watu wa nyumbani kwake, pengine ni watu ambao walimfahamu sana, watu ambao walimuona akikua, akifanya kazi zake, akitembea, akicheza, akifurahi, akihuzunika. Bila shaka walifahamu pia matukio yake yote, pengine walimuona hata akiwa ana furaha sana, pengine hata akiwa mara kadhaa ana huzuni, pengine akiwa mtu tu wa kawaida kama wao. Lakini kwa namna ya pekee anapowajia sasa, akiwa tena anatenda kwa ishara, anatenda miujiza, wanapofushwa kiasi kwamba hawaoni tena roho ya kimungu iliyomo ndani yake. Hawaoni tena roho ya pekee, hawamuoni Mungu katika Kristu. Badala yake ubinadamu wao unakuwa una nafasi ya kwanza. Wanashindwa kuona kinachopaswa kuona, lakini wanatizama yale ambayo yapo nje ya macho yao. Wanaona miujiza, lakini akili yao inakumbuka Kristu mwana wa seremala. Wanamkumbuka Yosefu wakati huo. Hawamuoni Yesu kama kweli mwana wa Mungu, kama kweli mkombozi ambaye amekwenda kuwakomboa na sasa yuko mbele yao wote. Ni kiasi kwamba wanaweza kumuona na kupitia Kristu wakaweza kupata ukombozi. Ukombozi uko mbele ya macho yao, ni wao kwenda na kujiongea, lakini badala yake wanaanza kubeza. Ni kama vile wanavipa maana vitu ambavyo havipaswi kupewa maana. Wanaupa umaana zaidi vitu vya kidunia. Wanaupa umaana zaidi mambo kama hayo ambayo pengine sio mambo ya msingi. Mambo ya msingi wanayaweka kando. Wapendwa katika Kristo, bila shaka mimi na wewe kuna nyakati ambazo tunawakataa watumishi wa Mungu tukitazama historia zao, tukitazama familia zao, unasema la, familia ile tena ya chini vile, huyu leo atatuhubiria nini? Atatuambia nini? Ndugu zangu, sio kwamba tukifanya hivyo tunakuwa tumefanya vyema, la hasha. Badala yake tunakwenda kinyume na kusahau kupokea ule ujumbe wa Mungu ambao uko mbele ya macho yetu. Ni sisi kwenda kuupokea na kuchuma mema yake. Bila shaka kuna msemo wa Kiswahili usemao, palipo na miti hapana wajenzi. Nazareti ambapo ndipo Bwana wetu Yesu Kristo pengine aliishi muda mrefu kuliko sehemu zingine nyingi katika nchi ya Israeli na Palestina, lakini tunaona jamii hii haimpokei. Jamii hii haitambui kwamba ipo na hazina kubwa ndani yake. Sio hilo tu, hata pale ambapo hazina hiyo inapojaribu kujifunua mbele ya macho yao, jamii hiyo inajaribu kuizima. Ni kama vile jamii haitaki kuipokea kwa namna yoyote ile. Ndugu zangu, kati yetu kuna watu wana vipawa mbalimbali. Kati yetu tuna watu ambao bila shaka wamebarikiwa na Mungu tu kuwa vizuri kwenye baadhi ya nyanja. Ndugu zangu, tutumie vipaji hivyo ili tuweze kuwa karibu na Mungu. Tusiweke vikwazo katika watu hao. Iwe ni ofisini kwetu, pengine mmoja wetu ana uwezo mkubwa katika jambo fulani, tusimvute chini, la, tumtumie ili kupitia yeye sisi wote tunafanikiwa. Hiyo ndiyo formula pengine ya kuishi vyema. Hii ndiyo formula pengine ya kwenda kinyume na jamii ambayo ni ya Israeli. Kwa nini tunafanya hivyo? Ndugu zanguni, bila shaka tunakosea mno, lakini sisi kama binadamu, siku hii ya leo litukumbushe wajibu wetu, litukumbushe kwamba tunapaswa kupokea ujumbe wa Mungu na kuacha kutizama makando kando yake. Zaidi sana kupokea ujumbe wa Mungu, kupokea na sisi kwa sisi, ili tuweze kujenga jumuiya bora. Kati yetu naweza ikawepo lulu, lakini tusinufaike nayo kwa sababu ya namna ambavyo tunashindwa kuishi na hiyo lulu, tunashindwa kuchota mema yake. Zaidi sana tunatizama mapungufu, pungufu hili, pungufu lile. Peke yetu sisi bila neema ya Mungu hatuwezi. Hivyo tumuombe Mungu aweze kutusaidia kuweza kufanya hivyo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Victor Edward Malia wa shirika la Msaada wa Mtakatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele